Hujambo mtazamaji wa Pendo TV na karibu kwenye makala ya afya wiki hii. Haya ni makala ambayo yanaangazia afya ya jamii kwa ujumla. Mtayarishi msimulizi wa makala haya si mwingine ila ni mimi Titus Musoke. Juma hili runinga ya Pendo ilitembelea eneo la Irungu katika kaunti ndogo ya Emuhaya, kaunti ya Vihiga. Huko tulikutana na kundi la madaktari kutoka Benacare ambao walikuwa wanaendesha shughuli ya kupeana matibabu ya bure kwa wakazi wa eneo hilo.
Naomi Monari, mimi natoka kampuni inaitwa Benacare. Benacare iko based in Nairobi na tunachunga wagonjwa kwa nyumba.
Maybe madhumuni yenu kuwa hapa sehemu za Bunyore ni nini siku ya leo?
Sisi huwa tunapenda kuenda kwenye communities zetu, alafu tunawapelekea matibabu yenye ni bure. Tunawaangalia labda kwa saratani, tunaangalia diabetes, hypertension, alafu pia tunawapatia education on health matters so that wako sawa.
Kwa majina naitwa Rose Kivai, nikiwa muuguzi mkuu nikifanya kazi Nairobi, na pia tunafanya kazi na community zetu Kenya, tukiwa na hao wenzetu wa Benacare. Hii ni organization ambayo kama vile mwenzangu amesema, Benacare inashughulikia watu wetu wa Kenya, iko kila mahali, inapeleka huduma karibu na wa Kenya. Na hii huduma wanasema nursing at your footstep, yaani ile huduma ambayo tunaweza peana kwa nyumba ama nyumbani inafanya mgonjwa anakuwa na haraka. Namba 2, Benacare ni wale watu ambaye wanaenda kufikia wagonjwa mahali popote walipo. Ndio maana tulipokaribishwa hapa tumekuja ili tulete hii huduma, na ile tumeona ambaye haikuwa inafanyika, tumegundua ya kwamba Western Kenya watu wetu hawana ufahamu zaidi kulingana na haya magonjwa yasiyoambukizwa, for example diabetes, hypertension na hata shida za kina mama, especially ile tunaitwa cervical cancer na breast cancer. Hawana ufahamu ya kwamba wakikaguliwa mapema watapata usaidizi.
Tulifanikiwa kuzuru vitengo mbalimbali tukiongozwa na Rose ambaye alitupa mpangilio wa shughuli nzima ya matibabu haya.
Ya cervical cancer. Tujue mapema, tujue mahali tutawatuma wakaweze kusaidika kwa urahisi na kwa mapema. Na hata matiti ya kina mama, kuna shida ambazo zinakumba kina mama na mama hawezi jua kwa maana hana information. Na tumekuja kugundua especially side hii ya Western, wamama hawana information kuhusu miili yao, kuhusu uzazi wao, kuhusu uke wao, na wanaogopa. Kwa hivyo tumegundua ya kwamba hii information is power. Kama mama hawana information, wanaathirika kwa urahisi na hawatasaidika kwa wakati. Kwa hii area ndio tumeanza. Wamama wengi nasikia kuna harusi mahali na kuna church, wametuambia wanakuja in the afternoon. Wale tumekagua wako sawa, na tuko hapa leo na kesho, na tunaomba tukague tukute hawajaathirika. Hiyo ndio ombi letu. Lakini wale ambao tutapata kidogo wameathirika, tutaweza kujua, tuko na ujuzi wa kujua ameathirika kiwango gani.
Naitwa Sheila Sure. Mimi ni one of the muuguzi mwenye wanafanya cancer screening kwa wamama from the age of 25 years to 49 years. Kwa sababu hii ni another phase of a woman na ni vizuri tukague. Ni hayo tu.
Mtazamaji, sehemu hii ilikuwa ni sehemu ambayo kila mgonjwa ambaye alikuwa anakuja kwa matibabu haya alikuwa anasajiliwa, na baada ya kusajiliwa alikuwa anaenda Kwa madaktari mbalimbali ambao walikuwa wanahusika na matatizo mbalimbali. Sehemu hii pia ilikuwa na kitengo cha macho.
Kuna shida ya macho, wamekuja wakaguliwe na wamepata dawa, na wale ambao wanahitaji usaidizi zaidi wataelekezwa mahali pa kwenda.
Matibabu ya macho yalikuwa katika sehemu hii.
So section hii ni section ambayo inadili na macho. Wengine wanaangalia mambo ya masikio. Hapa ni mambo ya macho. Macho na masikio zinaenda pamoja. Kama mama haoni ama mtu haoni, hata kusikia pengine itaathirika. Kwa hivyo tunataka tuhakikishe watu wetu wako vizuri kwa macho, wako vizuri kwa masikio. Na sehemu zingine zenye mnaona ni matibabu, ukaguzi wa matibabu wa kawaida, iwe kuumwa na kichwa, iwe ni hypertension, iwe ni diabetes, iwe ni shida ya kukohoa, iwe ni shida ya miguu. Katika room hii wanashughulikia hiyo magonjwa yote. Kwa hivyo it's a beehive of activities vile mnaona, na ndio maana tuko hapa. Hata mnaona wamama mjamzito wote wanaingia kwa hii room ili waweze kupata usaidizi.
Kitengo hiki kilikuwa ni kitengo cha watu ambao wana matatizo ya kusikia, na Rose alizidi kuelezea kinagaubaga matatizo ambayo yanawakumba watu ambao wana hii shida ya kusikia, na akazidi kutuelezea kwamba mtu ambaye ana matatizo ya kusikia ana hatari nyingi, ambapo anaweza hata akagongwa na gari barabarani kwa kukosa kusikia sauti ambayo inakuja kutoka nyuma. Kwa hivyo matatizo ya kusikia pia ni changamoto kubwa ambayo inapaswa kushughulikiwa katika jamii na ambayo mara nyingi unapata kwamba haijashughulikiwa ipasavyo.
So hapa tunakagua malaria kwa watoto, wazee, wamama mjamzito na watu wote. Pia tunakagua vipimo vingine kama mkojo, tuangalie ndani ya mkojo. Je, kunaweza kuwa kuna mama, mtu anaweza kuwa kuna diabetes, anaweza kuwa kuna magonjwa kwa njia ya mkojo ama ako sawa. Hiyo ndio vipimo tunafanya siku ya leo. Daktari wetu anaitwa Naomi na ndio anaendesha hiyo kipindi. Yes. Na vile amesema, hapa ni kiwango cha kukagua wananchi wote, especially wale wako na miaka 15 na kwenda juu, ili wajijue hali yao, wajitambue.
Yes.
Wale ambao wameathirika, kuna vile tunawatuma mahali wakaweze kusaidiwa. Wale wako sawa, pia anafanya hiyo kazi, anafanya ile inaitwa testing, pre-testing and post-test counseling. Yaani anawapatia huduma ama counseling kabla hajawakagua. Baada ya kukagua na matokeo kutokea, pia anawapatia hiyo counseling, kuwaambia, aidha anawapa moyo, anawaambia namna ya kuishi, kujikinga. Prevention is better than cure. Kujikinga na kuishi wakiwa wazima. Na wale ambao wanaweza kuwa wanaathirika, pia anawapatia mawaidha ili sio mwisho wa dunia, na anawaambia namna vile wanaweza jikinga hata kama wako nayo, hata kama ameathirika, kuna vile anaweza kuishi maisha kama watu wengine. Sasa ndio kazi yake siku ya leo.
Wakati mwingine kuna kundi la watu haswa la kiume na wazee ambao huwa vigumu kushawishika kushiriki katika shughuli kama hii. Kukabiliana na changamoto hii, kikosi hiki kiliamua kujumuisha michezo kama njia moja ya kuwavutia vijana kujumuika kwenye zoezi hili la matibabu ya bure.
Naitwa Christopher Imbaya. Shughuli ambayo tuko nayo hapa ni ya huduma ya bure kwa wananchi ya medical, na pia tuko na michezo kwa vijana ambao tumealika katika hii huduma pia.
My name is Meshak Sakani Sokenka.
And I'm here as founder of Sakanis Fitness, a business that does help young people to transform their life in terms of their mental. Our main focus is to help people transform their lives, to live healthy lives, free from mental illness. So being here today is an opportunity for us to challenge young people, to tell them there's no mental health without physical health. It begins with physical health. So getting us involved is very, very important so that we can be able to know the power of physical fitness. Because when we become physically active, we get less attached to other vices like alcoholism, early marriages, depression, things like.
Jina naitwa Obata Hayanga na nashukuru Mungu sana kwa kutuwezesha kufika mahali hapa jana, na vile leo pia tumeanza hii mpangilio ambayo tumekuwa nayo. Na kwanza kabisa ningetaka kushukuru kanisa langu la Seventh Day Adventist Church Nairobi Central ambayo ilitutuma hapa, na leo niko hapa kama mwakilishi wa Deacons, kwa sababu Deacons ndio ambao wamenituma hapa nikuje kuhakikisha tumeleta wanaume, kwa sababu hapo mbeleni tumekuwa na mipangilio kama hizi, lakini tuliona kwamba wanawake ndio wao wanakuja na watoto, lakini sasa tuliamua tuweze kuwa na michezo kama hii, na mnaweza kuona hapa nyuma michezo ya kandanda ili tuweze kupata wanaume. Na kweli tunashukuru Mungu kwa sababu naona imefanya kazi vizuri kabisa, na tumeona wanaume wamejitokeza kwa wingi na wengi wameweza anza kupimwa, na sasa wengi wao wanajua hali zao za kiafya.
Guys, welcome to Fitness for Christ. Host Brian Kajwang. I am a member of this wonderful Bunyore Mission 2024. We brought football evangelism to the members of Ilungu, the young men, those who are the forgotten, those who are suffering from addiction, those who are suffering from alcoholism, those who are lost because they are jobless, those who are idle, maybe because their education doesn't take them any farther than that. We've come to tackle that issue. We have come with a team from Mungu Mbele Ministry, together with our fellow partners from Nairobi Central Seventh-day Adventist Church, and together with the medical team to hold a medical camp, to hold a football tournament that brings together all the youths, brings them together under one roof. We're able to talk to them about these issues. We're able to work with them with fitness, show them how fitness can change their lives. I'm a testimony of what God can do when you put fitness first and when you put God first. So I've come to Ilungu to encourage young men and women to get out, to get out and get involved beyond all limits. Get involved beyond all limits in this tournament. Get involved beyond all limits in getting checked at the medical camp, because health is important. And also to participate as young men and women, to know that we have a voice. And I'm here to give that voice to a young man and woman out there, to tell them that it is possible to change. It is possible to have a great life when you put God first and you have fitness in your life. Be blessed. Hashtag Mungu Mbele Ministry.
Kwa niaba ya wote waliofanikisha makala haya, hususan usimamizi wa Pendo Television, nimekuwa msimulizi wako Titus Musoke kutoka eneo la Ilungu, kaunti ndogo ya Emuhaya, kaunti ya Vihiga.